إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni kama ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Hadid aya 20, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun, jueni enyi waja wa Allah, jueni hakika maisha ya dunia ni mchezo na upuuzi na pumbao. Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun, hakika maisha ya dunia ni mchezo na ni pumbao, manake upuuzi, si chochote si lolote. Wazinatun, na maisha ya dunia ni pambo. Tu ana nyumba nzuri, amehangaika, amepata nyumba nzuri, amepata gari nzuri, kipando kizuri, mavazi mazuri na chakula kizuri, ni pambo. Dunia mtu kimnyokea anaonekana amevaa lile pambo limemvaa yeye. Wazinatun watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal aulad, na maisha ya dunia ni kujifaharisha baina yenu nyinyi kwa nyinyi, mnajifaharisha kwa sababu wa wingi wa watoto na wingi wa mali, kwamba mimi nina nyumba ngapi na gari ngapi na mali kiasi gani, wewe huna kitu. Mimi nina watoto wanaume na wanawake wanaofika kadha, wewe huna kitu. Ni kujifaharisha kati yenu, baina yenu, kwa wingi wa mali na wingi wa watoto. Hii ndio dunia ilivyo. Kamathali ghaithin, Ajaba al-kuffara nabatu, mfano wake ni mfano wa mvua. Mvua inaponyesha mimea huota ikastawi vizuri. Mkulima huwa inamfurahisha akiangalia mazao yake. Kwa hivyo dunia mtu kinyokea anaona ndio amefika. Dhalika mablaghuhu min alilmi, huo ndio upeo wao wa elimu, kwamba dunia dunia tu, hakuna chengine. Upeo wao baadhi ya watu katika dunia kwamba upeo wao ni dunia. Hataki msomesha mtoto wake, anamsomesha ili apate dunia. Wewe unasoma Qur'ani, unaenda kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zitakusaidia nini wewe? Utapata nini? Sisi tunaona mashehe wanahangaika, hawana chochote, kwa sababu wamesoma Qur'ani, hadithi za Mtume, hawana chochote alichonacho. Soma katika masomo ya kidunia ili ufaidike. Wanapeana nguvu dunia kuipapia na akhera wanaisahau. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu, ni mfano wa mvua ambapo inaponyesha ardhi ilikuwa imekauka haina kitu, lakini ikinyesha mvua ardhi inahuika, mimea inastawi vizuri, mkulima akiangalia mazao yake anafurahi. Hivi ni mfano wa dunia. Lakini je, mazao haya ambayo yanamfurahisha mkulima yanadumu milele? La, Allah anatupigia mfano wa dunia ilivyo. Haya mazao ambayo yamestawi vizuri na mkulima huwa anafurahi akiangalia mazao yake. Allah anasema thumma yahiju, kisha mazao yale hukauka, fatarahu musfarra, utayakuta amepiga umanjano. Thumma yakunu hutama, kisha anakuwa makuvi matupu, mapepe matupu, hamna kitu. Kwa hivyo dunia kumbe ilikuwa imestawi vizuri. Wa dunya idha an'at na'at, na dunia kila inapong'ara ikastawi kwa mtu, hapo ndio humwangusha. Tahamaki mtu amepanda kibri duniani kwa pesa zake, ananunua anachotaka, mpaka anajifakharisha mbele ya Waislamu kwamba Mungu wenu hauzi kipande cha mbingu nikanunua. Lakini kila dunia inavyokuwa imestawi kwa mtu ndio humwacha mkono. Wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, haya ni masiku ambayo Allah anasema tunayazungusha kati ya watu. Jana alikuwa na uwezo wa kununua kipande cha mbingu, leo hana uwezo wa kununua mkate wa boflo. Wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, ni masiku ambayo tunayazungusha kati ya watu. Jana alikuwa hivi, leo yuko hivi, leo yuko hivi, kesho yuko vile. Watarahu musfarran thumma yakunu hutama, dunia ilikuwa imestawi vizuri, lakini matokeo yake mazao yale yanakauka, kama ni ya kuvunwa yanavunwa, kisha yanakuwa ni mapepe matupu. Baada ya kupiga umanjano hamna kitu, ni makumvi, mapepe matupu yanayopeperushwa na upepo. Ndivyo dunia, vyovyote mtu itakavyomng'aria, basi kuna siku ataiwacha, na kuiwacha wenyewe pengine ataiacha vibaya sana. Naondoka hana ambacho kitamsaidia isipokuwa ile amali ambayo ameichuma. Yale yote ambayo ameyakimbilia hatomfaa kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun, na akhera huku kuna adhabu kali kwa waliomwasi Allah wakajisahau kufanya mema duniani, wakaendea matamanio yao, adhabu kali ambayo iko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha mbele ya Allah huko na radhi zake kwa wale walioutafuta msamaha wa Allah hapa duniani, wakachuma mema wakaacha mabaya, wakatekeleza Allah aliyoyaamrisha na aliyoyakataza wakayaacha, wakatekeleza maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna maghfira huko, watapata msamaha mbele ya Allah. Alafu haya ikamalizia baada ya kutuelezea kwamba dunia si chochote si lolote, na ikamalizia hivyo hivyo, wama hayatu dunya illa mataul ghurur, hazikuwa starehe za dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya watu, si yenye kudumu. Ni starehe ambazo zinadanganya watu. Mtu amestarehe kwa muda mfupi, halafu anaondoka, na kuondoka wenyewe anaondoka ghafla, Hana habari kwamba muda ule ataondoka. Sasa matayarisho ni huu muda ambao tulionao, tujitayarishe. Hatujui wakati gani tutaondoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukiondoka amali zetu ndio imekatika, zimekatika. Leo ahabu nasi ilaika, yule mtu ambaye anakupenda sana ndiye yeye ambaye yahasu alaika turab, ndiye atakayekumwagia mchanga, udongo. Yeye yule kisha kufa, yeye ndiye haraka haraka anakumwagia mchanga, anakufukia, ndio mapenzi yake yako hapo. Kwa hivyo ni maandalizi ambayo tunatakiwa tujiandae. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo rawahu al-Imam Muslim min hadithi Anas ibn Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda sokoni pamoja na masahaba wake, wako pembezoni mwake, wakakuta kibuzi kimeshakufa na kimekatwa masikio. Kibuzi kimekufa na kimekatwa masikio, hana masikio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man yuridu hadha, nani anayemtaka huyu? Man yarghabu hadha, nani ambaye anampenda huyu achukue? Masahaba akasema hakuna yote ambaye anamtaka Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yarghabu an yashtarihi bidirhamin, nani ambaye anapenda amnunue kwa dirham moja namuuzia mimi? Masahaba akasema, ya Rasulullah, lao ingelikuwa yuko hai basi huyu ana aibu, hakuna ambaye atamtaka, ni mdogo sana, halafu amekatwa masikio na hapa ameshakufa, lakini hata kama yuko hai basi hakuna anemtaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dunia ahwanu inda Allahi min hadhihi minkum, dunia mbele ya Allah haina thamani hata kidogo, ni dhalili sana kuliko nyinyi mnavyomuona dhalili huyu mbuzi ambaye ni mdogo, amekata masikio tena kafa. Mnaona si chochote si lolote, na mbele ya Allah dunia ndivyo ilivyo, si chochote si lolote. Hivi ndivyo ilivyo dunia. Utakaa, utaona njaa, lakini si chochote si lolote, maadamu wewe utakuwa uko katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye lau angalitaka dunia igeuke dhahabu, atumie milima igeuke dhahabu, atumie, basi ingalikuwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu dunia haina thamani, anafika analala na njaa. Katika hadithi ambayo akhrajahu Sheikhani, Bukhari na Muslim wamesimulia, Urwa amemuuliza Bibi Aisha radhiallahu anha, vipi maisha yenu ilikuwa katika nyumba yenu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bibi Aisha anajibu kwamba laqad marra alhilalu thumma alhilalu thumma alhilalu la yuqadu fi baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nara, inapita mwezi na mwezi na mwezi unapita, nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haujakukwa moto, hawajawasha moto kwa ajili ya kupikia. Mwezi mitatu inapita. Nini walikuwa wanakula? Tamri wa maa, ni tende na maji tu, kama hiyo tende na maji umepata. Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hivi kwa sababu wa dunia la tazinu inda Allahi janaha ba'udha, dunia mbele ya Allah haina uzito hata ubawa wa mbu. Sasa vipi wewe unakaa katika dunia, unahangaika dunia tu, huna nafasi kwa ajili ya akhera? Hata ukimtaka mwanao asome, unamwambia asome dunia tu ili apate kazi, akhera huna haja nako. Leo kuna watu hivi ndivyo wanavyokuwa. Kuna meli imezama, Allah wasamehe makosa yao na sisi, ni kwamba kuna wengine walikuwa wanaenda kuoa, kuna wengine wameshasoma mpaka wamefika doktora, PhD. Sasa wanaomba kazi, lakini kazi ndio hawajawahi kuzipata. Na time mwingine, wakati mwingine alikuwa anashughulika dunia tu, kusoma dunia tu. Akhera akimwambia soma suratul Fatiha ambayo unasali katika sala yako ndio unamwabudu Allah, haijui suratul Fatiha, lakini huko na PhD. Matokeo yake Amekusudia dunia lakini dunia hakuipata vile vile. Kwa hivyo kitu muhimu tushughulike na dunia yetu na akhera vile vile, ndio ya mwanzo kuishughulikia katika hali yoyote mtu atakayokuwa nayo, hali yoyote atakayokuwa nayo ya dhiki. Leo pengine mtu unaweza kumpata na dhiki kutokana na maisha alivyokwenda, kawa amekula mlo mmoja tu, lakini katika hali hiyo mtu aendelee kumwabudu Mola wake mpaka Allah atakapoleta nusura yake. Katika hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari min hadithi Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Umar walikuwa nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akawakuta usiku Abu Bakar na Umar usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Abu Bakar na Umar, ma akhrajakuma min buyutikuma fi hadhihi saa, kitu gani kimekutoweni katika majumba yenu wakati kama huu usiku, muda huu usiku, kitu gani kimekutoweni katika nyumba zenu? Angalieni Abu Bakar na Umar, wabora baada ya manabii ni wao, Abu Bakar na Umar, baada ya manabii wanafuatia wao, ala itlaki ulimwengu mzima, baada ya manabii ni wao. Wanaulizwa kitu gani usiku huu mmetoka nje? Asema akhrajana ya Rasulullah walladhi nafsi biyadi. Yani Mtume salama anaambiwa na Abu Bakar, akhrajana aljuu, njaa ndio imetutoa ndani usiku huu, njaa ndio imetutoa ndani. Mtume salama akamwambia walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule nafsi yangu ambayo iko katika mikono yake, na hapa kwa Allah, alladhi inna alladhi akhrajakuma huwa alladhi akhrajani, hicho kilichokutoweni nyumbani kwenye majumba yenu ndicho kilichonitoa mimi nyumbani. Ya Rasulullah naye vile vile kimemtoa njaa katika nyumba yake. Kwamba kuma, asimameni, twendeni. Wakafatana ila baiti la Answari, mpaka kwenye nyumba ya Answari. Walipofika wala makana fi baiti, alikuwa hayuko katika nyumba yake yule Answari. Mwanamke akawaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia marhaban wa ahlan, karibuni karibuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza aina fulani, yuko wapi fulani, mumeo yuko wapi? Yule mwanamke akasema dhahaba yasta'dhibu lana min alma, ameondoka kwenda kututafutia maji. Wakakaa si muda mrefu, yule kijana wa Answari akaingia ndani mwake akasema ma ahadu akrama adhiyafa minni liyawm, hakuna mtu yoyote mwenye wageni watukufu kuliko mimi, ama leo mimi nimepata wageni watukufu. Alipomwangalia Mtume salama na Abu Bakar na Umar akasema kwa hakika hakuna aliyepata wageni watukufu leo kuliko mimi. Basi alipofika, jaa bi'izqin fihi busrun wa tamrun wa ratab, alikuja na shada kubwa, kole ambalo la tende, ndani yake mlikuwa na tende kenga kenga na nyingine zimewiva. Akawekea kwamba kulu, kuleni, akawekea takdimu, kuleni hizi. Basi wakala tende, ndani yake na tende aina tatu, kwa hivyo mtu anachagua anayotaka anayopenda. Wakala. Wa akhadha almudia, akachukua na kisu. Mtume alipona kwa akachukua kisu, akamwambia iyaka walhalub, tahadhari usije ukachinja wanaotoa maziwa, usije ukamchinja mwenye maziwa, kwa sababu alijua amechukua kisu anaenda kuwachinjia mbuzi. Kwa hivyo Mtume akamtahadharisha asije akamchinja mwenye maziwa, kwa sababu mwenye maziwa ni manufaa yake yeye na watu wengine. Basi Answari yule akaenda akatayarisha mbuzi, akaja kawekea, baada ya kutayarisha kawekea wakala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam waakalu dhalika ashah waakalu tilka ashati min dhalika alifqi, wakala mbuzi yule na shada lile la tende, kila aina tende zimo wakala, hatta shabau walamma shabau warau, waliposhiba na wakanywa mpaka wakatosheka katika vinywaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala li Abi Bakar wa Umar, aliwaambia Abu Bakar na Umar, akamwambia wallahi latusalunna an hadha an-na'im yawm al-qiyama, wallahi mtaulizwa kuhusiana na neema hii siku ya kiyama, Allah atakuulizeni. Akhrajakuma min buyutikum al-ju' hatta lam tarji'u ila buyutikum illa an shabi'u, imekutoeni katika nyumba zenu, njaa imekutoeni kwenye nyumba zenu na hamjarejea katika nyumba yenu isipokuwa mmeshiba. Kwa hivyo mtakuja kuulizwa neema hii siku ya kiyama. Kwa hivyo katika hadithi hii mna mafunzo mengi. Miongoni mwa mafunzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio khairul khalq, bora wa viumbe, lakini njaa imemtoa katika nyumba yake pamoja na masahaba wake, lakini katika hali hiyo haikuwafanya waache ibada, wameendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia hapa tumewekwa kwamba ni majaribio tu, anaweza akapata njaa, akapata shida, akapata dhiki, lakini tumeumbwa kwa ajili ya akhera. Huu muda ambao tuko hapa duniani tushughulikie akhera yetu, tusisikitike kwamba kuna njaa na huku kawa hatumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Njaa imewakuta wabora wa viumbe mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipowapa ufumbuzi, futuhu mbalimbali zikapatikana, miji mingi ukiingia katika Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akawatajirisha. Allah subhanahu wa ta'ala akawatajirisha kwa fadhila zake. Kwa hivyo innama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun, maisha ya dunia ni mchezo na upuuzi tu, wazinatun wa tafakhurun bainakum, na ni pambo na ni maisha ya kufaharishana kati yenu, watakathurun fil amwali wal aulad, na ni maisha ambayo mnafaharishana kwa wingi wa watoto na wingi wa mali. Hivi ndivyo ilivyo dunia. Lakini mfano wake kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu, ni mfano wa mvua ambayo mvua ikishanyesha na mimea ikaota ikastawi, mkulima huwa anafurahi akiangalia mazao yake. Lakini thumma yahiju, kisha mazao yale hukauka, fatarahu musfarran, takuta amepiga umanjano, thumma yakunu hutama, kisha mazao yale baada ya kupiga umanjano mtu anavuna mazao yake yanayostahiki kuvunwa, halafu mazao yale yanakuwa ni mapepe matupu, hamna kitu. Ndivyo ilivyo dunia, vyovyote itakavyostawi, mwisho dunia inamaliza na mtu atarejea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ahesabiwe kwa kile ambacho amekituma. Kiwa ni kheri, fa in kana khairun fa khairan wa in kana sharrun fa sharran. Kiwa amefanya kheri atalipwa kheri, na ikiwa amefanya shari basi atalipwa shari, hakuna chengine. Mtume sallallahu alayhi anasema katika hadithi ambayo ni sahihi, kharajahu al-Imam Muslim, aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik, pepo iko karibu na mmoja wenu kuliko uzi wake wa kiatu. Uzi wa kiatu uko karibu sana, nafunga kiatu chake uko karibu, ndivyo ilivyo karibu pepo. Wanaru mithlu dhalika, na moto hivyo hivyo. Kwa hivyo kuna matendo ya siri ukiyafanya katika khairati unaweza kudharau haya ya kukuingiza peponi, na kuna matendo ukiona mepesi tu ukayadharau katika yale yaliyokatazwa ukayafanya, na hayo yakakuingiza motoni. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Ma ba'd. Hadithi Anas bin Malik amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo rawahu Imam Muslim, yuta birajulin bian'ami rajulin fi dunya yuta yawm alqiyamati fayughmasu khamsatan wahida fi an-nari Fayuqalu lahu hal ra'aita na'iman qattu, fayaqulu la ya rab. Wayuta biabkhasi rajulin yawma alqiyamati min ahli aljanna fayughmasu laha fil janna ghamsatan wahida fayuqalu lahu hal ra'aita ba'san qattu, faqala fayaqulu la ya rabbi ma marra bi bu'sun qattu, ma marra bi shiddatun qattu. Anas anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi ambayo rawahu Imam Muslim, ataitwa yule ambaye ana neema kubwa hapa duniani. Katika mtu kila anachotaka anacho hapa duniani, majumba, magari, madege. Yule ambaye ana neema kubwa hapa duniani, min ahli nari, lakini atakuwa ni katika watu wa motoni. Ataletwa siku ya Kiyama yule mwenye neema kubwa hapa duniani achove mchovyo mmoja katika moto wa Jahannam, mmoja tu achovye, alafu atolewe, alafu aambiwe, ya ibna Adam, ewe mja we, je, kuna neema yote ambayo ilikupitia duniani? Kuna neema yote ambayo uliipata duniani? Atakula yamini aseme hapana ya Rabbi, sijawahi kupata neema hata siku moja. Mchovyo mmoja tu katika moto wa Jahannam zimesahaulisha neema zote zile ambazo alikuwa nazo. Halafu ataletwa yule mwenye matatizo makubwa katika dunia, hana chakula, hana pesa, hana chochote alichonacho, hana pa kulala, lakini katika watu wa peponi achove mchovyo mmoja tu katika pepo, halafu aambiwe, je, baada ya kutolewa, iliwahi wewe kukupitia shida yoyote? Aseme ya Rabbi, haijawahi kunipitia shida yoyote duniani, mimi sijawahi kupata shida yoyote. Yani yote kayasahau yaliyompita kwa mchovyo mmoja tu wa peponi. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyo akhera, ndugu Waislamu. Wa fil akhirati adhabun shadidun, akhera kuna adhabu kali mno kwa watu wabaya, kwa watu waovu. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake kwa wale ambao wataishi kama vile Allah anavyotaka waishi. Kuna msamaha huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo nahusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu, tumeletwa hapa duniani kwamba ni pahala pa mtihani na ikhtibari. Tunaangaliwa nini tutafanya hapa duniani. Je, tutafanya mema yende akatufai huko tunakokwenda, au tutakaa katika hali hii ambayo tulionayo bila kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo ni mtihani ambayo tunajaribiwa kwa makosa mbalimbali na kwa mitihani mbalimbali, na Allah subhanahu wa ta'ala anatuangalia nini tutafanya. Fayanzura kaifa ta'malun, Allah apate kuwajulisha watu nini tutafanya sisi. Kwa hivyo sisi wenyewe tunajua nini tunafanya. Kwa hivyo turekebishe matendo yetu na nia zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al hadha albalada amina yatiha rizquha ragada min kulli makan wa sa'ira biladil muslimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala abdika rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi.